Naam, bila shaka ubuheri wa afya, na kama hali yako ni dhohofu lahari, basi Mungu akuafu ili upate kurejelea katika majukumu yako ya kila siku na kulijenga taifa. Karibu tuketi sako kwa bako katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Oktoba 5, 2024. Habari kubwa ikiwa ni kuongezeka kwa vifo vinavyotokana na ajali ya kule DRC Congo, boti ya kusafirishia watu ikiwa imepata ajali na watu 78 kufariki dunia. Mungu awalaze mahali pema peponi. Lakini habari kubwa hapa nchini Tanzania ni kuendelea kusisitizana kuhusiana na maridhiano kabla ya uchaguzi. Habari hii ameibua Warioba, ametaka maridhiano kabla ya uchaguzi. Utaipata katika magazeti ya siku hii leo. Lakini pia watu milioni 2 tu hapa nchini Tanzania ndio ambao wanalipa kodi, swala ambalo limemkera zaidi Rais Samia Suluhu Hassan. Karibu tupate kuyafahamu mambo haya yote kwa undani zaidi katika magazeti ya Kiswahili ya hapa Tanzania. Nitakupitisha katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili ya hapa Tanzania. Na moja kwa moja tuanze na gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo, habari kubwa inaandikwa Rais Samia afichua mianya ukwepaji wa kodi, ataka tume ichunguze wafanyabiashara walio kwepa kodi, lakini wafanyabiashara kwa upande wao wanalia kuhusiana na EFD. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Warioba asisitiza maridhiano kabla ya uchaguzi. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Ripoti maalum simulizi ya aliyenusurika kifo TB Sugu. Habari utaisoma vyema katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini msako wa miliki silaha kinyume na taratibu rasmi kuanza mwezi Novemba. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. TCU yaongeza siku 6 udahili kwa vyuo vikuu. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 5. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Uhuru ukweli daima siku hii leo, habari kubwa ni kuhusiana na kodi. Rais Samia Suluhu Hassan afunguka mazito ulipaji wa kodi milioni 2 idadi ya Watanzania wanaolipa kodi. Doto Biteko awapa 5 viongozi wa dini nchini. Mchengerwa apiga marufuku kuhamisha wananchi maeneo halali. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 5. Rais Mwinyi ataka miundombinu kuvutia wawekezaji. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Gazeti wa Machinga asubuhi hii leo, habari kubwa inaandikwa Samia asifu mchakato mchango wa kiuchumi kwa sekta isiyo rasmi, lakini azindua tume ya rais ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi. Asema imeundwa kwa ajili ya kuimarisha, kuboresha na kuweza kuwekeza na kuweka mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Aipongeza TRA kuongeza ukusanyaji wa mapato. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Dr. Abdalla aiagiza management WMA kutekeleza maono ya Rais Samia. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti hilo ni kamate gazeti Mwananchi. Gazeti wa Mwananchi siku ya hii leo, waliokufa ajali ya boti DRC wafikia 78, lakini maajabu aliyeasisi jina la kwa Binyau. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 18. Warioba aibua mapya, ataja mambo matano yanayopaswa kufanyika kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru wa kuaminika, aeleza mbinu kulinda amani bila kutegemea mtutu. Takwimu za walipa kodi za mkera Rais Samia, lakini tambo za Boni Yai lienda kuzimwa leo. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4. Serikali yachunguza malalamiko dhidi ya matroni Kanosa. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti Mwananchi, nikamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa Rais Samia, mfumo wa kodi utende haki.
Lakini Warioba amsifu Samia kuimarisha maridhiano, Biteko aguswa mchango wa viongozi wa dini, lakini Mchengerwa aonya uchonganishi wananchi na serikali. Habari utaisoma vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti hilo nitamatishe na gazeti Mwanasport, gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani, ambalo lenyewe linasema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa hivi ni lini Coastal Yanga waibua shangwe, lakini Mbelgiji alivyompa utajiri Chama, lakini wikendi ya lawama. Habari picha hapa kuna Ten Hag akiwa ameshika mashavu. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Mwanasport. Lakini Yanga Princess JKT Queens kazi ipo, Gamondi yataka uvumilivu. Lakini Simba yapunguzwa kasi. Habari utaisoma vyema katika gazeti hili. Feitoto timu kwanza, mafanikio binafsi yatafuata. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 23. Lakini ukiachana na gazeti hilo, kuna gazeti hapa Mwananchi Sport. Nyota Yanga aanza vyema ligi kuu England, Coastal yaiharibu Simba ligi kuu, lakini Nyota Stars waanza kuripoti Simba kufanya mkutano mkuu kesho. Lipagila tumieni vikundi vya jogging kutoa elimu ya uchaguzi. Habari utaikuta vyema kunako gazeti hili. Asante sana mtazamaji kuungana nami katika kurasa za magazeti asubuhi hii leo. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Ahlan wa sahlan wa badu wa katabahu fakir. Tunayuka huku tukiweseka kiwenda wazimu.
VOT Media, tumechangamka.